Mimi naitwa Nuru Okanga, nika hapa maeneo ya Songa Songa, na sisi kama vijana, mimi nataka kuongea kwanza, tusipige siasa ya ukabila. Jana nilisema ya kwamba ukabila ilichangia 2007 tukaingia kwa machafuko. Mimi kama Nuru Okanga, Wajaluo, watu kutoka Nyanza, tumekuwa na urafiki ya hali ya juu hiyo muda yote. So sisi kama vijana ambao tuko kwa social media, tusikuje tukatengeneza enemy Wajaluo na Waluhya. Tunajua kuna kitu inapangwa, but all the all, sisi ni marafiki, sisi ni mandugu. Mjaluo kwa Mjaluo wanaoana, tunaitana mashemeji. Ndio maana tunaitana mashemeji. Mnatoa kwetu wanawake, sisi pia tunatoa kwenu wanawake. So sisi kama watu wa Jacaranda lazima tuweke ukabila kando, na hii mambo ya ukabila tukiendelea mambo ya ukabila, naona watu wa comment section wanasema oh, Okanga aliongea mbaya, Okanga sijui alifanya nini, sijui Okanga anaeneza ukabila. Mimi na Gaucho, nani anaeneza ukabila? Kwa nini hamuoni ya Gaucho yenye aliongea kwamba wakati atangaza Ruto saa 12 alafu aende kungojea wa Kikuyu pale Thika Road? Mnaona ndio Okanga venye alisema ya kwamba ati kama wamepiga PK Salasya basi wabunge wa Nyanza pia hawatakanyaga Western. My friend, niliongea nikiwa na uchungu. Niliongea hivyo nikiwa na uchungu. Na niliongea hivyo nilikuwa najua, kwa sababu after kuongea hivyo Millie Odhiambo alitweet akasema nini? Ati PK Salasya kupiga kwake iko sawa na ni mbunge. Kama wewe ni mbunge na una tweet kitu kama hiyo na PK Salasya, hata kama mnasema, mwingine nilisikia akisema Gaucho anasema ya kwamba ati wao PK Salasya aliingia kwa kiwanja, hakuwa amekata ticket, hakulikuwa anavuta bangi, alikuwa na cocaine. Wakishika Gaucho venye watu wanasema mimi niende nishikwe, niende sijui nipelekwe DCI. Pia Gaucho akishikwa, alafu Salasya amuulize nionyeshe cocaine, nionyeshe hiyo bangi, nionyeshe hiyo sijui nini, hata ako na evidence. Nyinyi mnasema mimi ati niliongea mbaya, ati Gaucho oh ako na bunduki, oh Gaucho anauza madawa za kulevya, oh my friend, mimi si mjinga. Na mimi niko na stand. Na mimi watu wengi wananikosoa, wanasema mimi niliongea mbaya. Mimi ninaheshimu Raila Odinga kama menda wa siasa. But hakuna katiba mahali imeandikwa ukitusi, ukiongelea kiongozi fulani upigwe. Hawa kina Kimani Ichung'wah wametusi sana Raila, wakina Ndindi Nyoro. Tumeona vijana wengi wa bunge kutoka kule Mount Kenya wametusi Raila, na baada ya wabunge wameenda Mount Kenya, wao wabunge wameenda Nyanza. Kwa nini nyinyi watu wa Nyanza mnataka kuleta enemy? All the all, mimi mambo ya ukabila sipendi. Tukae kama mandugu, tukae venye tulikuwa kitambo, kwa sababu sisi kama Waluhya na Wajaluo sisi ni mashemeji. ODM iko Western 90% ni ODM. Sasa mkianza kufanya hivi, sitaonyesha kuna kitu mnajaribu kutafuta, na sitaki fika hapa. Tafadhali viongozi wa Nyanza, mjue jinsi ya kuongea, mjue jinsi ya kutweet maneno. Millie Odhiambo, wewe ulisema uko na madigrii, na kuomba digrii zako zikusaidie kuongea. Hata mimi sijasoma, lakini siwezi tweet ujinga kama hiyo. Siwezi ona mbunge wa Nyanza amepigwa kisha ni tweet kwa Facebook yangu ati huyo mbunge amefanya mzuri kupigwa. No. Sisi viongozi ndio nimegundua, viongozi wale wa bunge ndio wanaeneza ukabila. Tuachane na mambo ya ukabila. Nchi yetu ya Kenya ni kubwa, na nchi yetu ya Kenya tunapotuitumbukiza kwa kisima cha maji, sisi wenyewe ndio tutaumia. Hawa wabunge mnaona akina Millie Odhiambo akitweet ya kwamba PK Salasya alifanya mzuri kupigwa, kikiumana hapa Kenya, yeye ako na citizenship ya Tororo, ataenda Tanzania, ataenda South Africa, ataenda America, ataenda South Sudan. Sisi tutaenda wapi? Kwa sababu ataenda, wako na pesa ya kupanda mandege na wanaenda. Wewe mwananchi wa kawaida mwenye hata kupanda pikipiki ni shida, utaenda wapi? So guys, tusieneze siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila ni mbaya. Siasa ya ukabila inaletea nchi effect. Na mimi kama Nuru Okanga, mimi kama kiongozi ninasema hivi. Niliona kwa ile video nilitoa watu wamenikashifu, wachache, sio wengi. Ni watu tu wachache wale hawana akili ama wale hawafikiri ndio wamenikashifu sana. But kama kuna mwenye nilikosea kwa kuongea kwa niaba ya Salasya, naomba msamaha.
Na tusieneze siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila ni mbaya. Siasa ya ukabila itafanya hii nchi iingie mahali pabaya. Thank you very much. Subscribe and share.